Dola milioni 1, ukiangalia kina Samatta wa kusajiliwa fedha hiyo, kina Ulimwengu wa kusajiliwa fedha hiyo, hata kama ilikuwa ni zamani, lakini bado kwa sababu ya bei ya striker. Angekuwa ni defender, bei yake lazima ingekuwa chini. Dola milioni 1, 2.5.4 something billion sio jambo dogo. Kwa hiyo tusiiache hii ikapita, na saa zingine itakuwa ni sehemu ya inspiration kwa vijana ambao wanakuwa au walikuwa wanacheza mpira wanaamini haiwezekani. Wakiona huyu aliyepita kwa dereva bodaboda amekwenda kuja kucheza mpira, amekuwa star wa Yanga na star wa nchi, leo ananunuliwa kwa mamilioni ya fedha kwenye nchi kama ya Tunisia, ambao mimi nimewahi kwenda Esperance nafikiri ni mwaka 2009, na kama sio 2009 2007, na tulienda na Yanga tukafika pale tukagongwa 3-0, na Yanga ikawa imetolewa kwenye mashindano kwa sababu mechi hapa ilikuwa ni sare. Tulipata nafasi ya kutembelea Academy Esperance. Nafikiri one of the best academy ni ya kwao wao kwa Afrika hii kubwa, ina watoto wengi kutoka Senegal, Guinea, sio hapa wanachukua wachezaji wa Afrika Magharibi kwa ajili ya kuwakuza baadaye kwa ajili ya timu yao na ikiwezekana kuwauza Ulaya. Lakini leo wameruka kule, wamekuja kwa mchezaji ambaye hata kwenye academy hajapita, Clement Mzize, sasa hivi Walid Mzize, si ndio? Wanakwenda wanatoa dola milioni 1 yao, sio jambo dogo. Kuna kitu wamekiona na naamini hata sisi tumekiona hicho kitu. Lakini unaona Mzize wakati anataka kwenda mfano labda Tunisia, anatakiwa Egypt, wakati anatakiwa kwenda Egypt anatakiwa Qatar. Hili sio jambo dogo. Kwa hiyo hii pia tu hata kabla Yanga na Yasmin hawajakaa au hawajakubaliana, kwa wachezaji wa Kitanzania waamini kabisa kwamba hata wao inawezekana, lakini tukubali nyuma ya mafanikio ya Mzize, ukiachana swala la management, kuna swala yeye binafsi lazima anajitoa kufikia hapo alipo. Haiwezekani Mzize hili jambo limekuja akiwa amelala tu amepumzika, afu mambo yanakuwa mazuri.
Lakini Jembe
Imekuwa miaka hiyo mingi, yani imekuwa miaka mingi kwa sisi tuliokuwa kwenye mpira wa Tanzania. Sijui kama sasa hivi kweli inatakiwa iwepo. Kipindi kile ilikuwa unajua viongozi wengi wa Yanga walikuwa wale ni viongozi wanaoendeshwa na mashabiki. Yaani viongozi wanataka kuona mashabiki wanafurahia nini. Nitakupa scenario moja. Dibili Jonas Lunyamila alipata nafasi ya kwenda kucheza Ujerumani, timu ya daraja la pili. Akiwa kule viongozi wa Yanga walifanya juu chini mpaka wakamrudisha, kwa sababu Yanga kile ikicheza kwenye mechi wanakosa ule utamu na udambwi udambwi wa Edibili. Lakini kuna wakati fulani wakati huo alikuwa wakala wa FIFA Damas Ndumbaro, sasa hivi ni mwanasheria, ni waziri wa katiba na sheria.
Waziri.
Alitafutia timu Sweden, nafikiri kwenda Syrianska kama sijakosea, Jerry Tegete. Akiwa kule Yanga ilikuwa imebakiza mechi moja na Simba, na hapo Simba nafikiri alikuwa ameshakuwa sijui bingwa kama sijakosea, lakini walifanya juu chini mpaka Tegete ambaye alikuwa ndio top striker wao walimrudisha, yani wakamchomoa kule, ameshapata kazi ya mshahara dola 2500 kipindi kile ni nyingi, lakini walifanya juu chini mpaka wakamrudisha Tegete Dar es Salaam. Akaja akacheza ile mechi, nakumbuka alifunga mabao mawili Tegete, moja la penalty na moja la kawaida. Mechi ikaisha kwa Yanga kufungwa mabao 3-4, bao la 4 la Simba likifungwa na Mkenya mmoja anaitwa Hilary Chesa. Sasa utaona anarudishwa, lakini ligi imeshaisha, Yanga ameshika sio bingwa kwa sababu ya mechi ya Yanga walifanya juu chini mpaka wamuone Tegete. Nini? Kwa sababu mashabiki, yani viongozi wakichekechwa na mashabiki, basi wanafanya kile cha kuwafurahisha mashabiki, sio kuangalia ule uhalisia. Mfano klabu itaingiza fedha, itajitangaza kuwa na wachezaji wengi nje. Imekuwa hivyo, hata Msuva na yenyewe aliondoka kwa tafrani kadhalika na kadhalika. Lakini kwa uongozi wa Yanga na uona sasa hivi, mimi naamini wanakuwa wanaelewa nini maana ya kuuza mchezaji na nini maana ya kununua mchezaji, wakati wa kumuuza huyo mchezaji na wakati wa kutomuuza. Na ukiangalia Yanga kwa sababu kwamba walisajili striker nafikiri kutoka ambaye alikuwa ni MVP wa, achana na MVP wa Ivory Coast, nafikiri ni one of the good strikers, ndio. Achana na huyo wa Kongo si alikuwa mimi namsemea yule.
Ekua. Ekua, wanasema ni Ekua. Agustini.
Mimi simsemea yule mwingine alikimbia.
Buye.
Ajabu yeye mwingine alikuja alipotea wapi, alikuwa msimu uliopita. Msifia sana Ali, kuna striker mmoja.
Kennedy Musonda ama
Ni kama wing lakini anacheza kama striker. Anaitwa nani?
Ikangalombo.
Kangalombo.
Ikangalombo.
Ulimpeleka wapi yule?
Ikangalombo.
Maana Ali aliniambia huyu hatari ataua, akauawa yeye, hata simuone ameenda wapi. Kwa hiyo ni hiyo hali ya kuendeshwa na mashabiki. Lakini uongozi wa sasa hauna, nafikiri naamini hauwezi kuwa na aina hiyo kwa sababu ya uelewa zaidi wa kimpira. Kwa hiyo ni vizuri wakampa nafasi Mzize. Akaenda, sababu tumeona sasa hivi mfano Msuva alitokea Yanga, ingawa ilikuwa kwa purukushani na tafrani, lakini leo katutangaza sana kwa maana ya nchi yetu, si ndio? Kwa nchi alizocheza.
Aziz Ki alikuja hapa, utakuwa mfano mzuri wa uongozi wa Yanga, wamemwachia ameenda Wydad, si ndio?
Mayele.
Mayele hakuwa mchezaji wao actually, alikuwa ni mchezaji wa nini wa AS Vita, kwa Maniema alitokea AS Vita.
Manyema.
Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji wa mkopo, walikuwa hawana uwezo wa kumkatalia au kumwachia aende. Badala yake ilikuwa lazima wawasikilize wenye mchezaji. Lakini bado amepata platform ya Yanga, kachezea hapa Tanzania na hapa ndo alipojulikania wakati wakienda finali ya Confederation Cup. Kwa hiyo mimi ninaamini kuna vitu vinatakiwa vibadilike kutoka ile maisha ya zamani ya kuzuia wachezaji bila sababu za msingi.
Lakini Jembe, Yanga na Simba sasa hivi wameshaona utamu wa mashindano ya CAF. Huenda wanaona tukimtoa Mzize na target yetu tunahitaji labda tufike nusu finali. Na umesema tatizo la African striker na wao striker wanaye, na huenda project yao bado haijakamilika, ndio maana inakuwa gumu kumwachia.
Mimi nimeona kama Yanga walikuwa wanalijua hili. Kwa sababu kama unafikiri sasa hivi ni mara ya pili Mzize ametakiwa. Na ya mwisho ilikuwa kama anaondoka na mkataba wake unaisha, Yanga wafanya juhudi kubwa sana kumsainisha. Kwa naamini kabisa walijua litakuja na watamuuza kwa bei kubwa. Na dau la dola milioni 1 limekuja kwetu sisi, kwa maana mchezaji mzao nafikiri mara ya kwanza. Kwa hiyo watakuwa walijiandaa. Ukiachana kuwa na Dube, lakini wamesajili mastriker tena, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga walijiandaa na hii. Matumaini yangu mimi safari Mzize atakwenda ili tuweze kuona kipya na mapya ambayo yataufanya mpira wetu ubadilike, kwa sababu pia hauwezi kuwa umemng'ang'ania tu mchezaji siku zote. Kama vile wewe unavyoweza kusajili wachezaji kutoka sehemu nyingine na mchezaji wako pia anaweza akasajiliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima ukubali kwenye in huwa kuna out na kwenye out kuna in, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini Mzize atakwenda.
Jembe, tumepewa heshima ya draw ya CAF kufanyika Tanzania na vilabu vyetu shiriki vinne vimepangiwa wapinzani. Young Africans wao wataenda kule Botswana, Simba wataenda Angola, hapa Singida atadondoka kwa jirani zetu Rwanda, na mwenzake Azam FC. Nafasi zetu, vilabu vyetu kwenye hizi hatua za awali, unazungumziaje wapinzani waliopangiwa?
Mimi nafikiri hakuna mechi nyepesi na hakuna timu ya kubeza, na nimeona kuna watu walikuwa wanasema Simba kapata mchekea kwa sababu anakwenda kucheza Botswana. Nafikiri bado wana kumbukumbu ya safari moja kutolewa na timu ya Botswana.
Junior Girls.
Exactly. Kwa hiyo hakuna sababu ya kudharau, natakiwa tu maandalizi yawe ya kutosha, na kwa sababu itakuwa ndio bado watu wanajitafuta na timu zao na wale wachezaji wapya. Mimi nafikiri ni jambo zuri la kulifanyia kazi, kwa maana utakapovuka hapo ndio utakwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kikubwa sana kufanya maandalizi. Mfano ukiangalia Azam msimu uliopita alitoa timu kutoka Rwanda. Ukiangalia Rwanda na ligi yetu sisi, ligi yetu sisi ni bora zaidi kuliko ligi ya Rwanda. Hiyo pia inaweza nikawa ni sehemu ya funzo pia, hata kama ni Singida au nani, kwamba bana Rwanda pia sio sehemu ya kuidharau. Kwa sababu Rayon Sports ni timu yenye mashabiki wengi zaidi Rwanda. Ni timu ya wananchi. Alafu APR ambaye ni timu maarufu zaidi Rwanda na ni timu ya jeshi. Kwa hiyo hilo lazima walijue kwamba ni timu ambazo zinataka kufanya jambo zuri, na wao wanapokutana na timu kama za Tanzania pia inakuwa vile Tanzania imekutana na timu za Misri. Kwa hiyo wanajipanga na sehemu ya mafanikio makubwa ni kushinda timu zinazotoka Tanzania. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi. Timu zetu zifanye maandalizi ya kutosha, na especially ambazo zitakuwa kwenye Confederation Cup. Mfano Simba alifanikiwa kwenda finali msimu uliopita. Kwa wale kwenye Confederation Cup wana deni kubwa sana. Lakini tukumbuke pia Azam walitolewa mapema sana kwenye michuano msimu uliopita. Wana deni na wenyewe la kupiga hatua, kizingatia sasa hivi wana kocha mkubwa Afrika, wana usajili mzuri ambao tumeuona, na imekuwa ni miaka yote hivyo usajili mzuri, lakini michuano ikianza mpaka wanasema Azam hivi aliyewaloga Azam ni nani? Kwa hiyo safari nafikiri waongeza kuitoa hiyo nation kwa kufanya vizuri zaidi. Simba na Yanga tunawategemea, tutarajii timu yote idondoke mapema kabla ya group stages, kwa sababu unapotoka hapo ukiingia kwenye group stages tayari unakuwa na uhakika wa mechi sita. Mechi sita hizo zinaweza kukutengenezea nafasi ya kurekebisha na kurudisha kile ambacho tunaweza kama umepoteza. Lakini kwenye mechi za mwanzo hapa inakuwa ukikosea unaweza tena ukawa umeondoka. Kwa hiyo kwa sisi kutoka kwenye hatua hizi timu yetu yoyote itakuwa ni aibu kubwa sana.